Ilikuwa tarehe 17 Jumapili iliyopita. Nimeamka asubuhi saa 12 nikapokea ujumbe kwamba nyumbani kuna tatizo. Wameamka asubuhi, nyuma ya jiko kuna maiti imewekwa, na huyo mtu alikuwa pale nyumbani, aliondoka muda mrefu kidogo. Baada ya hapo wakaamshana pale ndugu na watu wengine. Walipofika pale wakasema hapa hili ni tatizo hili. Kumtazama yule mtu ameuawa, wanaangalia machoni anatoka sisimizi na mdomoni. Baada hapo wakaita viongozi wa serikali. Walipofika ikabidi wawapigie polisi simu. Polisi walipofika ikabidi wamweke chini ya ulinzi mama yangu na ndugu zake. Baada ya hapo hawakuruhusiwa kuongea chochote, wakachukuliwa wakapelekwa kituo cha polisi. Wakaambiwa nyie ndio washukiwa wa tatizo hili, maana huyu mtu alikuwa anaishi mahali hapa, yawezekana amerudi mkaamua kumuua. Baada ya hapo walipelekwa kituo cha kwanza, baadaye wakapelekwa wilayani. Baada ya kufika mkuu wa kituo wa mkoa akaambia mpelekeni wilayani ili hii ni kesi kubwa. Baada ya hapo wakawapeleka huko. Mimi nafika ile jioni Jumapili hiyo nawaza hii asubuhi sasa nimpigie mtu wa Mungu, leo ni siku ya ibada. Hapana, nimwache tu, Mungu atanitetea, nitaenda nitafika. Baada ya muda ibada ikiisha nitamjulisha. Baada hapo nikaenda kweli. Nilipofika pale kituoni, kituo cha kwanza pale, cha ajabu Mungu alichonipa sijajua ni kibali cha aina gani. Maana nilipofika pale wao hawakuzania mimi nimekuja kwa ajili ya ile tatizo. Walijua ni askari mpya nimeletwa pale. Walinikaribisha kama vile askari. Sikujua namna gani, mimi sikuwa nategemea kabisa kwamba itakuwa ni hivyo. Walifika wakanikaribisha ndani, mmoja ananipigia saluti, nikakaa. Nilipouliza kuna tatizo hapa limetokea kijijini kwetu huko, wakasema ndo unakuja kuulizia hiyo tatizo. Basi mmoja baada ya kuuliza wewe ni nani ya wale watu, alitoa tu ile karatasi aliyoandika ile nani, akanikabidhi. Nikaangalia majina nikaona kweli ni ndugu zangu. Baada ya hapo nikawarudishia, nikawaambia mimi ni mtoto mmoja wa wale mama mliowakamata na ndugu zake. Ndio akasema sawa, hatukujua, sisi tulijua ni askari umehamishiwa hapa ni mpya, maana tulipewa taarifa kwamba kuna kiongozi atakuja hapa askari. Kwa hiyo hatukujua, tulijua ni wewe ndio umefika. Nikasema samahani, mimi ndo nimekuja kuuliza kwa ajili ya hicho. Akasema ndugu zako bwana wamepelekwa wilayani Nzega, kwa hiyo pole sana. Kwa hiyo sisi lipo nje ya uwezo wetu, hilo limechukuliwa na viongozi wa juu. Nikasema sawa. Baada ya hapo nikaondoka nikaenda nyumbani. Nikajiuliza hii nitafanyeje? Nafika nyumbani ndugu zingo wamekimbia ile familia, wanajua kila atakayeonekana wanafikiria labda atakamatwa. Mimi nimefika pale nikatulia, nikasema Mungu, wewe ni Bwana wa majeshi. Kama wewe ni Bwana wa majeshi, maana yake majeshi yote yako chini yako. Mimi nitaungana na wewe, naomba Bwana wa majeshi uniongoze na unitetee kwa hili jambo. Majeshi yako yawe pamoja na mimi. Basi nikalala. Kesho yake asubuhi nikaamkia kwenda Nzega. Nilipofika Nzega nikampigia simu mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu akasema, Hesee, Mungu atakutetea, Mungu atakusaidia, ondoa hofu, ondoa mashaka, Mungu atalisimamia hilo. Nikasema amina. Baada hapo nikawauliza pale kituoni, wakasema sisi hatuhusiki na hiyo kesi, mtafute afisa upelelezi wa kesi hiyo. Baada hapo nikamtafuta afisa upelelezi wa kesi, nikamwambia mimi nina ndugu zangu wamekamatwa hapa, akiwemo mama yangu, kwa hiyo nahitaji niwaone. Wakasema hapana, huwezi kuwaona, hii ni kesi kubwa. Kwanza hao unakuja kuwaona wauaji hivi, una akili timamu? Nikamwambia ndio, na akili timamu na ndio maana nimekuja. Wakasema hapana, hapa kesi hii bado changa, ndo jana tu wamekamatwa, leo ndo unakuja kuwaona wewe, haiwezekani. Aidha kama unataka hivyo tuandalie milioni 10 tukusaidie, maana hii kesi haina dhamana. Nikasema hapana, milioni 10 siwezi kuiandaa milioni 10 mapema hivi. Baada ya hapo wakasema subiri kidogo tukuitie afisa upelelezi wa kesi anayoisimamia. Baada hapo nikatulia kidogo, Muda mchache akanionyesha afisa upelelezi wa kesi ni yule pale. Nilipofika pale nikamuuliza afisa, naomba unisaidie kitu kimoja, naomba nione ndugu zangu afu pia nijue ni kwa nini nimewaleta huku. Wakasema ina maana wewe hujui, hao watu wamekamatwa kwa kesi ya mauaji na wamehusika kwa namna moja ama nyingine. Nikasema hapana, hao watu sio wauaji, mmewakamata kwa kuwashukia, hao ni washukiwa tu, lakini hawajaua. Akasema wewe unajuaje? Wewe unaishi mbali na mimi naishi huku. Yaani sisi tulipofika kwenye eneo la tukio, bali kabisa tukio limeonekana, mtu amefanywa mauaji pale pale. Kwa hiyo hii ni ngumu sana. Nikamwambia basi nitafanyaje kuwaona? Akasema ni ngumu sana kuwaona. Wewe rudi tu, utakuja siku nyingine. Baada ya hapo nikafikiria hapa nitafanyaje. Nikamtafuta askari mmoja, nikamwambia naomba niwaone ndugu zangu. Akasema ngoja nifanye utafiti basi waone. Ndo akawaleta. Baadaye nikawaona baadhi yao. Baada hapo nikaondoka. Wakasema hapa hii kesi ni ngumu, wewe nenda katulie nyumbani. Nikafikiria hapa nitafanyaje. Nikarudi nyumbani nikaanza kumsihi tu Mungu, Mungu nisaidie nipate maarifa, nitafanyaje hii kesi niitatue, sivyo mbona inakuwa ngumu sana. Baada ya hapo usiku nimelala, nikawa nafikiria kwa nini mimi nisiwe polisi kwa muda nimpate aliyefanya huu uhalifu? Kwa nini nikifanya hivyo watanichukulia sheria? Nikasema hapana, acha niwe shujaa nifanye hivyo. Baada ya hapo nilichukua usafiri nikaondoka kwa kijiji jirani alipokuwa alipokuwa ameenda marehemu. Baada ya kuondoka sikupata ushirikiano na mtu yoyote. Nikaondoka. Baada ya kesho yake nikaenda Nzega. Nikasema hawa wadogo wananisumbua, kwani nikienda kumtafuta mkubwa itakuwaje? Nikasema acha niende. Baadaye nikauliza ofisi ya mkuu wa upelelezi iko wapi? Kwa OCCID. Nikaenda pale nikaingia mle ndani kwa ujasiri tu. Yeye mwenyewe nilipofika, cha ajabu nikashangaa mimi mwenyewe nimekuwa tena na nguvu, yeye akawa kama vile yeye ndo ameingia kwangu. Akaniambia karibu karibu, akataka kunyanyuka kwenye kiti, baadaye akakaa akasema karibu sana. Nikamwambia asante, mimi nimekuja kuuliza ndugu zangu kesi yao inakuwaje. Akasema wapi hao? Nikamuelezea. Akasema hii kesi nzito sana, hapa tunaiandaa tu baadaye tuiwakilishe mkoani. Nikasema hapana, usichukue maamuzi mapema pasipo kufanya utafiti. Mimi sijafurahia kuuawa kwa yule mtu wala sijapendezwa na hilo tatizo. Yule mtu sina matatizo naye wala hana matatizo na familia ya kwamba mpaka wafikie kumuua. Nadhani kuna mtu nyuma yake aliyefanya ile tatizo. Kwa sababu ya upelelezi na mazingira, familia yangu ndo maana imebidi ikamatwe na ndo maana mmeiweka ndani, sawa. Lakini naomba tushirikiane. Ushirikiano mimi kijijini nakosa, nahitaji ushirikiano kutoka hapa kituoni. Wewe ukiwa mkuu wa upelelezi na mimi nikiwa kama kijana wako, naomba na mimi tushirikiane na nyinyi. Mimi nitashirikiana kwa namna moja ama nyingine, nitajua nitafanyaje, na nyie upelelezi muufanye jinsi mfanyavyo. Lakini mimi najua ndugu zangu hawana hatia hiyo. Hawezi muuaji akaua na kabaki akaendelea kuwepo ameisubiria maiti, ni kitu ambacho ni kigumu sana. Mtu anapofanya mauaji, roho ya hofu muingia na kisha ukimbia. Basi naomba afisa upelelezi unisaidie kwa hilo. Akasema nafurahishwa na maneno yako, naomba tufanye huo basi ushirikiano. Nilipotoka hapo nilikuwa na nguvu za kutosha. Hapo hapo nilipotoka nikatoka, sikufika nyumbani, nikaishia kwenye kile kijiji tena. Nikatafuta watu baadhi, nikawaambia nyie si mnapenda kunywa pombe, mimi nakupa 30,000 sasa hivi ya kunywa pombe. Ila naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba unipe taarifa ya wale watu ambao walikuwa wanakunywa na marehemu aliyeuoa kijiji fulani. Akasema hilo tu nitakusaidia. Hata kama nisipolijua mimi basi nitashirikiana na wenzangu. Ila sasa naomba uniongezee hela. Nikamwambia haina shida. Nikampa 50,000. Nikatoka hapo nikaenda kwa mtu mwingine kijiji kingine tena. Penyewe nikafika nikamwambia naomba ushirikiano kidogo, lakini mimi nitakununulia pombe, nataka unipe ushirikiano wa kujua mtu aliyefanya tukio.
Akasema sawa, basi naomba 20,000. Nikamwambia haina shida, hii hapa. Akasema nitakupa majibu. Nikamwambia haina shida, wala usiwaze. Baadaye nikatoka nikaenda kwa mtendaji wa kijiji husika. Nikamwambia mtendaji, wewe watu wako unawajua, kila itwapo leo unawajua nani mwenye matatizo na nani hana matatizo, unawafahamu. Naomba ushirikiano wako. Naomba nibaini mtu aliyefanya tukio na kumuingiza matatizoni mama yangu na ndugu zake. Na sasa hivi wako kwenye hatia kubwa. Na baada ya hivyo sitaweza kumkomboa mama bila kumpata mhalifu, maana tayari mama ameshakuwa mshukiwa na tayari jeshi la polisi limeshalizika na hao. Kwa hiyo naomba msaada wako. Akasema haina shida, naomba uniachie hela kidogo namna ya kufanya upelelezi na namna ya kufanya mambo mengine. Nikasema haina shida, nitafanya tu juu chini, nitakupa hela. Baada ya hapo Mungu alinitia yangu, nikapata pesa kidogo nikampa 50,000. Nimekaa siku moja, kesho yake nikapewa taarifa na mtu mwingine kwamba mtu yule aliyekuwa anakunywa nao pombe aligombana nao baada ya kumwambia mtu mmoja kwamba wewe nitakusema ulishawahi kumuoa fulani. Basi wale watu waliamua kumfuata kinyuma nyuma hivyo, walimfuata, yeye hakujua kwamba anafuatwa. Baada ya hapo walifika njiani wakamkaba wakamuua. Na baada ya hapo wakajua alikuwa anaishi wapi. Usiku wakambeba wakampeleka mpaka pale nyumbani. Nikasema sawa, hii nimepata ushahidi wa kwanza. Baada hapo nikawataarifu jeshi la polisi kituo cha kwanza nilipofikia mwanzo. Wakasema kufanya ushirikiano na mtendaji, nikasema haina shida. Baada hapo nikampa taarifa mtendaji, naye akasema na mimi ulivyonipa nguvu nilipata nguvu. Kuna watu wameniletea taarifa za huyo mtu na hilo tukio linaonekana mtu huyo walimfuata. Nikasema haya, ushahidi umefanana. Nikamwambia naomba mtendaji hao watu wakamatwe. Akasema naomba, akaniambia naomba pesa ya mgambo. Nikamwambia haina shida, nikatafute hiyo pesa nikuletee. Baadaye nikaenda kutafuta pesa nikampa. Wakaweka mtego, mtego ule akaunasua, jamaa hakuonekana. Kesho yake wakatega tena kwenye harusi, hakuonekana. Kesho yake wanafikiria kuangalia, akawa amekimbilia kijiji, akawa amekimbilia Uyui, kijiji cha Uyui huko wilayani Uyui. Taarifa zikawa zimempata mtendaji, wakaandaa migambo, wakaenda wakamkamata. Walipomkamata wakamleta kituoni pale. Mimi nikawa nimeenda sasa kumwangalia yule mama kule Nzega. Nimefika pale nikaenda tena kwa OCID, nikaongea naye, akasema watu wako watatoka. Watatoka kwa sababu ya kile unachokizungumza wewe, una ushirikiano mkubwa na najua uko na uchungu na familia yako. Nikamwambia ndio. Akasema basi utakuja kesho Jumapili, tutaona namna ya kufanya. Nafika pale, mnajua kuwatoa watu polisi sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Baada ya hapo Jumapili nimefika, akaniambia basi watu wako utawachukua. Alipotolewa tu wale watu, nikapigiwa simu, yule mtu tayari tuko naye na ameshawataja na watu wengine, kwa hiyo wanawashughulikia kuwakamata na kuwaweka ndani. Kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mungu, mama yangu alitolewa, yuko huru, na sasa hivi anahudhuria tu kwa namna ya moja na namna nyingine kwa sababu ya upelelezi, lakini yuko nje. Na Ijumaa nilienda kwa ajili ya kuripoti, kumpeleka karipoti, alienda kuripoti, japo walimpiga kwa ajili ya upelelezi, walimfanyia mahojiano, lakini namshukuru Mungu ametoka. Toka tarehe 17 kufika tarehe 24 mama yangu yuko nje ndani ya wiki moja. Waliniuliza, wewe una nini? Kuna watu wengi walioshukiwa mauaji wamekaa miaka, hata kama hana hatia ni zaidi ya miaka 3 ndo anatoka. Wewe umekuwaje wiki moja? Una nini? Mwenyewe aliniuliza wiki moja una nini? Mbona umekuwa na nguvu ya hatari sana? Hapo hata maafisa wale wadogo walikuwa wananijibu ovyo, mpaka sasa hivi wananiogopa. Wanafikiria labda mimi ni mtu fulani. Kwa nini mkubwa amenipokea mapema kiasi hicho na akaniruhusia watu wangu wakatoka? Na sasa hivi Ijumaa tulienda wakatolewa wale watu wale waliohusika kuua wale yule mtu. Waliulizwa watu mnawafahamu? Wakasema siwafahamu. Namfahamu tu mmoja hapa. Mnamfahamu kama nani?
Nikasema ni wa nyumbani. Nyumbani kivipi? Nikasema ni kijiji jirani, sio nyumbani kwetu, ni kijiji jirani. Haya, rudi. Wakamrudisha. Wakawa wametajana watu wamefululiza wanne. Yule akataja mwenzie, yule mwenzie alipomleta akasema walishawahi kufanya mauaji tena, wakamuua mtu akamtupia bwawani. Na baada ya hapo alihusika na mwanamke mmoja. Baada ya hapo na yeye mwanamke alikimbia, wakamkamata mtu mwingine, akasema tena walishawahi kufanya mauaji, walishawahi kumkata mtu mapanga, wakawaachia msala familia moja. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Mamangu yuko huru sasa hivi.
Amina. Hayo ndio matendo ya Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya.
Amina.
Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Ilikuwa ni ghafla sana niliugua, ambapo baba alisema kwamba wale wanaotaka kujiunga na praise, wanaotaka kujiunga na kwaya, na mimi pia nilijitokeza nikajiunga na praise. Lakini baada ya kufanya zoezi la Jumanne, hali yangu ikawa imebadilika ghafla, nikawa nasikia maumivu kifuani, kukohoa kukaanza, yani nikawa shida, nguvu zinanishia. Nikasema hapana, nitasimama hivyo hivyo. Siku ya Ijumaa nilisimama na zoezi nilifanya, lakini niliporudi nyumbani hali ikazidi kuwa mbaya. Baada ya hapo hali ilizidi, ikawa nashindwa hata kupiga hatua kufika pale mlangoni, lakini Mungu ni mwema, ameniondoa katika umauti. Hata kuwa hivi nilivyo ni kwa neema tu. Sikustahili kabisa, kwa sababu hali iliyofikia hakuna mtu angeweza kuivumilia. Kupumua nilishindwa, kikohozi kigumu, yani mapafu yanauma, kifua kinauma, kupumua shida, kutembea ndo kabisa, yani nashindwa kutembea. Pastor Ezekiel alipigiwa simu na mama yangu, aliniombea kwenye simu, hali yangu ikazidi kubadilika. Nikaenda hospitalini kuangalia, wakaniambia nipeleke makohozi, nilipeleka. Baada ya hapo kesho yake nikaenda kwa Pastor Ezekiel pale nyumbani, akaniombea, japo waliniambia nifuate majibu ya yale makohozi, lakini sikwenda. Nikaenda kwa Ezekiel, kaniombea, nikarudi nyumbani, sikufuata yale majibu. Kesho yake nikafuata yale majibu walivyokuwa wananizania kwamba kifua kikuu. Mungu ni mwema, hakikupatikana. Makohozi akawa salama na sasa ni mzima, namshukuru Mungu. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Grace John, nimetokea kijiji cha Nguru. Pia ninayo cha kumshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa ananipigania, ananilinda na amenifikisha mahali hapa. Pia namshukuru Mungu, mbarikiwe.